How early is it too early to start vouching for your next seat?
Kuongea ukweli, wa Afrika for the longest time, Waafrika wamelamba wazungu rasa.
Yeah.
Let me tell you, every day, naonanga every morning, almost all media stations Kenya zinakuanga tu na mapoliticians asubuhi.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako, hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio hunipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema? Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Do this shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
Niaje, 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 niaje wakuu.
Yeah.
Welcome yet to another week, another Friday. Karibuni Friday.
Another banga.
Another episode.
It's another banger.
Mazi yako bado anapewa another one.
Any episode 89. What, watu mazi yako bado unapewa another one.
Yeah.
Wait, that's crazy. But with that being said, kwa iko naitwa Mugwanja aka Uncle 7.
The one they only Cheche 25Flow.
Marko aka Kiing Marko.
King.
Naitwa Josh na karibu kwenye Mapore.
Mahua foreign.
Yes, sir. Yes, sir.
Tukiwa juu ya maforeign ama is vipi?
Ju.
Kwa ndani bana tupepe hiyo bisa kabisa.
Azai, crazy.
Msee, unajua utafiti yenye inaendelea, naona watu wanaendelea kusaidika every day.
Utafiti gani hiyo?
Unajua kuna watu hupenda sana kujiassociate na personalities zao. Kama mimi, watu wengi watakwambia mimi ni introvert. Si ndio?
Hey, wapi?
Kuna points ya uko introvert.
Ni uongo.
Okay.
Yeah, kuna points ya uko introvert.
Lakini in general.
Sasa unaona huyu amesema kuna points mi uko introvert, wewe mostly mi ni extrovert, si ndio?
Yeah.
Wewe
Mimi ni extrovert.
we ni extrovert, we?
Ina depend kama umekunywa moja kunywa.
Extrovert pia. Mhesh tu ndio introvert hapo kidogo.
Okay. Mhesh ni introvert.
Yeah.
Sasa sisi wenye inakaa ni kama we are in limbo.
Yeah.
Sisi wenye tunakaa ni kama we are in limbo tumesaidika. Psychiatrists recognize a new personality type known as otrovert.
Wanasema ni hiyo ndio gani hiyo?
Nasikia? Otrovert.
Sasa hiyo ndio.
Scientist. Okay.
They're not fueled by solitude and they're not energized by the spotlight. Psychiatrists are now naming a third path, the otrovert. These individuals feel their best in the company of others, yet they don't need constant chatter or the intensity of extroverted energy to thrive. The term was formally recognized by professionals in 2025 after clinicals began noticing patterns that didn't fit introversion or extroversions. Otroverts enjoy meaningful presence, shared experiences, and calm companionship. Unlike extroverts who chase stimulation or introverts who seek retreat, they thrive in the in-between. Draw energy simply by being around others. This recognition gives language to something many people have quietly known about themselves for years.
Oh yeah, I'm sure.
Experts suggest the arrival of the otrovert marks a shift in how we talk about identity and belonging. Sometimes the words we create reshape how we see ourselves.
Yeah, sasa lakini tumejibu watu kujiita tu hito.
Guys, I'm an otrovert.
Ni venye tu watu waliamua kujiita hivyo.
Otrovert. It sounds like an animal, like an ottoman.
But umesema wewe ni extrovert. I mean ni otrovert.
So
Otrovert.
I'm otroverted.
the introverted.
Nah, sasa ambivert.
Ambivert. Ambivert ndio walikuwa otrovert basically.
Ambivert si mnyama.
No. Ambivert ndo
Ambivert si, oh, mi nafikiria aardvark.
Ambivert. An ambivert is a person with both introverted and extroverted traits.
Si sasa si ndio hiyo.
Ah.
Si ndio hiyo mnajiita.
So ni jina tu wametupatia ingine.
Nilikuwa nawaambia mnachezwa hapo bana.
Okay guys, never mind.
Hiyo ambivert.
It's okay.
Pole basi.
It's okay, you're otrovert.
You're
And
I'm both.
introvert, man.
by the way,
I identify as.
You're introvert.
I think, do you think environment, okay, mtu anaweza kuwa introvert, okay, nisemaje, does the environment really,
Play a factor in that?
Of course. Definitely, because ukiwa around mabeshte wako, it's very different from ukiwa job.
But
So can you say like mtu ni introvert but at some point, so now at what, I think like,
Enye, but kuna watu extroverts wenye hata kazi utapata ni chatterbox.
even at work unaweza tell. Yeah. Na utatell tu.
Uko sure kuna mali maybe Wako comfortable kuongea hapo wakiwa job probably.
Eh, jobo piga kelele, kuna watu
Sikia
I
piga mdomo.
ukiwa umeicheki wasee
mean,
Like mdomo, but in the work sense.
people unapata wasee
Na wengine hata story.
Eh.
wenye wanakujua different people in a different way, like, unasema jo ukiwa maybe job the guy is anaweza papoga, but akiwa maybe na other place, maybe even the family, the guy is just quiet. Like what I said that ametulia.
Yeah.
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 Actually,
so inakuwanga pia even when you're with like the people you feel comfortable with, it doesn't go for too long with introverts. They feel like I need like that's enough. They're just trying to like retreat a bit.
Yeah.
Don't you think these are just words inarushwanga tu hapo hivyo?
I feel like, I don't know. I feel like it's a good
Ni words za ku control what that kind of ka feeling ama that type.
they Yeah, because the characteristics they give them and the definitions of them zina point towards
Yeah.
to bring understanding.
hii kitu.
Yeah. Towards a certain.
It's not bad thing.
Si ati ni kitu mbaya.
Ni kama vile wanasema mimi alphabet ni zote, so naji-identify kama alphabet XY.
It's just a name. X. So that's it.
Mimi niko hivi, sihitaji kushinda nikitangaza.
Yeah.
So kwa nini wengine lazima watangaze?
Yeah.
Msiniulize.
Ni kama I'm happy and I'm sad. They are two different emotions.
I Yeah, niko na swali kwenu watu wangu.
Hadi leo.
Uliza swali watu wetu.
What do you guys think about the African American culture on immigrant Africans, especially at a young age?
I mean, I've not seen.
It's a big one to
Hey, maoni ni mingi,
debunk.
Sijajiweka kwa hiyo kona sana.
maoni ni mingi. Tuanzie wapi? Juujuu ama tuzame?
Because I'm not juju.
Because you find that it's not even just up here alone. Hadi Kenya yenyewe, like we draw our most of our personalities from like the black culture in America, in the UK. You feel me?
But we're also doing our own thing.
Yeah.
We are, but damn, bro, like
So you know that's what we've been exposed to from the West mostly.
Yeah.
Hiyo ndo ina lead to that. But hii yenye unapata hata how we treat each other, how our two African Americans treat Africans, that's a different case. Because as humans, we tend to lean to what's familiar to us and we tend to reject what's not. So kuna hawa watu wanakuja hapa wanatufanana, but behavior zao vile wana move, hey, nyinyi zi kwanza watu waendi form zetu, wao ni kazi tu.
Ni very
Na kuongea ukweli wa Afrika, for the longest time Waafrika wamelamba wazungu rasa.
Yeah. Yeah.
So hawa watu pia mmekuja mmeonyesha, hey, pia mnalamba hawa watu rasa, hawa watu wenye tumepigana nao for decades, for years, ndo tuweze kupata hii uhuru tuko nayo. Hiyo kuna vile wanaona z. Alafu pia ile picha media inakuanga imepush ya African countries. Unajua pia watu huona. And sasa wazungu hawawezi tuambia directly because of the whole nini, huwezi juu watu weusi because ya hiyo aspect ya rangi. But watu wetu, for some reason, black people, we are so quick to criticize each other na sijui ni kusukumana chini. Tunapendanga kupunguza, kubelittle watu.
Belittle.
Sijui kama is for us to feel better or anything, but kuna kuanga na hiyo aspect for them. Siwezi sema nawaelewa because pia kuna ile perspective ya these people are your people, these people are coming from where your ancestors came from, this is your identity, so why you running away from yourself?
They also understand it. Yeah.
Hiyo ni kujichukia.
No, I think sijui ama wanaona kama competition kidogo. But apparently, like down south, I think like kila mtu ako sawa tu. Hiyo southern hospitality wanaweza intermingle very easily well compared ni na huku juu ndo kunaletanga mashida mingi.
Yeah. But you know, even in general, you find hata sisi wa Afrika, watu weusi, we are our own biggest enemy.
Yeah, that's very true, by the way.
That is very true.
It's hii yenye sasa tunaonyeshwa na nyeusi is just a reflection of what we
That is very true.
What's going on back home?
black people have become as a culture. And unfortunately go across the board. Because hata hapa, hata wao wenyewe, the way they live among each other.
That's the
Pia system, of course, iko na a part to play, but pia wao against themselves. Wao Watu weusi huua watu wengi weusi in a year kuliko askari. It's a fact. Yes, kuna hii perspective ya these are servicemen, of course hawafai kuwa wanaua watu.
Yeah.
But ukiangalia the numbers, pia there's a problem. And people, whatever you reflect to others is what you are. So vile wao wapo is what they're gonna reflect kwa watu wengine pia.
Wow. And there you go. It's also being graced on media, kila mahali mtu anasikia, yeah, whatever. Even language, it's in itself, it's just all these actions are being graced, and it's being put as a label for how the black culture is basically.
But there's also the people who wanna divert and make their own thing without the hate and stuff.
Very true.
There's also the other side.
But very true. But it also still influences your identity, even if you just don't influence it that at all, and it's not you. It's still gonna follow you because it's still black.
Yeah, no, I get that.
Your whole
Bado zitaku affect rangi. Wewe ukuje hapa useme ama huyu mtu mweusi useme wewe si kama huyu, oh, wao ni weusi nini nini. Lakini unfortunately we are all suffering from the same thing hapa.
Yeah, that's Safariation is still the same.
We are all going through the same struggle.
Just the color.
Imagine if ukiangalia vitu tu kuongea ukweli vile ziko. Even in terms of resources, Africa, mzungu ako huko anatafuta resources. Everybody in the world loves Africa, but not the people, not the color. Hawajajuanga kuassociate na rangi nyeusi. Ndio maana hata vitu hata wakitengeneza dictionary yao wazungu, zile vitu evil ni nyeusi, kitu mbaya ni nyeusi, kitu mzuri ni nyeupe. Ndio maana hata Yesu akamgeuza akakuwa mzungu.
Kulikuwa Black Jesus.
But na sisi hataki kuona ukweli, we wanna keep pushing that narrative.
Yes.
You cannot move on if you don't know yourself.
I'm not trying to ignore some of the responsibility.
No, mi niko na swali. Do you think
Stuli ama swali?
Hatukusikii ndugu yangu.
the story
Oh, nilikuwa nashangaa umesema stuli.
like do you think still venye mnadai kusema kuna hiyo still that like already watu unajia Africans si wenyewe we still feel like bado so umesema still there's that una feel tuko marginalized in a way na wazungu, si ndio? Still up to date
Yeah, na bado tunalamba rasa.
na bado tunaendelea.
Yeah.
Kama even the way we
Don't you think like at this moment the way things are, kila mtu akona privilege ya kuaccess information just like anybody else, which I feel like it's the greatest equalizer kwa all these stuff that tunasema, oh, all these guys are always ahead of us, ama wanajaribu kutu every now and then. I feel like most black people as mostly, hata wengi wao, they are doing a lot of stuff in this, of course hapa US and stuff, work somewhere in the government, in the system, just running great business and stuff and stuff.
Big, big corporations.
Yeah, and making moves. Like it's, I feel like hizo stories zilikuwanga still.
But are we usually making moves to benefit our community ama kubenefit our watu wengine? Because yes, si usoma hata tunapewa chances za kuja abroad, but tunakuja kufanyia Kenya kazi ama tunakuja kufanyia, what economy are we developing? Yes, we do send money, but it does not balance.
When you're making money, when you're making money,
The bigger percentage is honest, yes, and they're trying to help.
No, so
The bigger percentages, but that remaining percent has a big influence.
you yeah.
Cheche, who do you expect akuje kusaidia your own country?
It's your own people.
Your own people should definitely find it out.
So what do you expect about us kuja hapa hivi? Like nimekuja hapa nimepata opportunity hapa hivi. That means I didn't get that chance at home.
Yeah.
Yeah.
That means system imetufail because they don't have opportunities.
Nimekuja hapa what? Yeah. Me as an individual, do you have a problem with me because
You see, no, for you, I don't have a problem because it's you're there because of circumstance.
No. Hakuna shida. Yeah.
But if you have a chance kubadilisha vitu in any way, hata kama ni ku create employment, I mean kama hapa tuna create employment Kenya.
Yeah.
I think that's a thing.
As long as you're still empowering back home.
I still feel hizo those things which have been running on to, like we see the black bado tuko na, we like they wazo wako na upper hand. I still feel like
Huku bado wako.
They do because they are able to control our government.
of course kuna vitu wanaweza control some, but still I feel like things are much way.
Wazungu wako na upper hand msee.
But pesa, pesa, capital.
They are much different and better from this very time and all that.
You need capital to do everything. You need capital to do any development.
They have a lot of assets, developed military. It's just a strong country.
Yeah. Ah, si wako
Hao watu ndio wanatupea loans at interest zenye wanajisikia na wanajua watu wanapea ni watu walafi. That's why they make sure wanatakanga watu walafi in those positions.
wanajua pale pesa lazima igawiwe.
Because they can control. They know they can get your resources, your conservatives zote, kama ni hata carbon credits zote, they know they can get it. You're corrupt, you'll do it. They know it.
The system is
That's why I said we are our own enemies. Sisi wenyewe. We are our own enemies of progress.
EOP.
Yes.
But damn, man, it's very deep, honestly.
Yeah, it's a very deep wound that will never be healed.
But imagine if people just decided to make the decision to wake up. Kwani ni ngumu? Kwani Traore anafanya nini Burkina Faso sahi?
I'm pretty sure there is a wave of awakening going on, to be honest, especially
There.
All over.
after Abraham. So we're gonna be seeing the changes soon. Like in Sami, niko kila zinazo mtazama Vision 2030.
No, 2030 nayo hiyo nayo sahau kijana.
Ah, Elwak.
2030 ni kesho.
2030.
Wallahi 2030 ni kesho, si una blink hivi 2030 ishafika.
Era.
Sa kwa hivyo hiyo vision walikuwa nayo very far fetched.
The unfortunate thing ni ati kitambo, hata hapa, before the Industrial Revolution, it was all about having land. Ndio maana ulikuwa unasikia mtu anaworkingi kwa
Mine ama
land ya Lord nani, hata ilikuwanga hivyo.
oh, like yeah, kiranch hivi.
Yeah. So land was where was your money.
Kama unapanda dog.
Sasa kukakuja machinery. Sasa kama ulikuwa unajua kuoperate machinery, ungetengeneza pesa. Kukakuja mtandao, shule, na pia machinery ikafanya sasa shule zikakuja, ndo usome.
Yeah.
Kama umesoma unaweza pata kazi ya kufanya hii, uji advance, si ndio? Sasa ikafika kwa mtandao, watu wakaenda ma universities. Sasa wealth inacreatiwa kwa mtandao saa hii. Hiyo ndio platform yako ya kucreate wealth.
Yeah. You also have to make sure you have security.
In a country where we are still struggling to meet the needs of our farmers, food, yani the most basic needs, in a country where we are struggling to meet those needs, utawezaje kucatch up na watu wana move on the digital market? As much as there are these players in the market, hata kwa market yetu wataweza kuzifanya, but the majority of the population wenye wako huko chini, they're not party hizi benefits, wanaumia.
Yeah.
So there's no way unaweza hapa pia wanaumia.
Lakini pia huku huwa wanaumia pia. Farmers huku pia wanaumia, si ati ni wanaishi.
Yeah, but do they have access to equipment na nini?
Yeah, money is the game.
They're charged at a high rate, but yes, they do.
But pia hapa nayo farming wanafanya large scale mostly.
Hapa nayo. Yeah. So kila place inaumia, ni venye huko wanaumia vibaya.
Sisi unajua society yetu iko based on watu kuka hizo settings za family, kufarm, nini nini.
Yeah.
So if we can support these people, nchi itaishi fiti. Uhitaji eti kila mtu akuwe na anatumia tarakilishi ushago. They don't need it.
Yeah. We do the basic things too. Like just kama infrastructure ingekuwa fiti msee.
Yeah. But sasa kama mnataka fertilizer kupatia watu mbonoko, mtasaidiaje mama mboga?
Mnapatia watu mawe. Thanks, anafaa kuchukua hiyo fertilizer hapa.
But then now, right now the politics za Kenya watu wameanza kujialign mrengo fulani na mrengo fulani. Watu wamesahau sasa vitu, things are moving swiftly kama kawaida. People take sides na watu wa tribe zao, watu take side na mabesha wao, watu take sides 'cause njaa, you just make decisions 'cause Interest uko nazo at that time, but you don't think about the long term solution to issues that unakuwa nazo for the longest period.
Oh, yeah.
Watu nilikuwa maandamano, watu wamekufa. I hope you remember those guys. Like, red.
Yeah, ukumbuke hao watu.
Yeah, man, this time let's do better.
Mi niko na swali moja.
But niulize, yeah, uliza.
How early is it too early to start vouching for your next seat na umeingia tu ofisi? Like how unaanzanga kufanya nini?
Ni hata kampeni zinakuanga kwa the last, last quarter.
Ya tu.
Yeah, 'cause kwanza especially
Si ndio? Na kwa hivyo wewe inafanywa years in advance then basi.
Wanaanzanga 3 years before. Mtu hata hajafanya kazi ya miaka 2.
you know the thing is, let me tell you, there are laws.
Tunaanza tours.
Unaanza 2 years.
Cheki.
Hey, no, hapo kazi
Kuna sheria ambayo we have laws that govern the elections, the election period. We have laws that govern parties, how parties should run, what period na run, each time wanafaa kujoin part fulani and part fulani, how coalitions should come up. We have all those laws, when the campaigns should start and when they should stop. Buda, how I think there's a law inasema pia pesa inafaa ku how much
Middle
how much you must supposed to spend, all those stuff, all those laws ziko hapo chini, made by politicians to be nina, like it's just equal. Hata msee, I think it's supposed to be like 6 months to election you are supposed to come.
That's when you're legally supposed to.
Yeah.
So why kwani kuna
Now unafaa kustop sijui 3 5 days ama sijui a day before ama
Unaona MP akikampeni mpaka siku ya mwisho.
siku ya mwisho, hadi hiyo siku ya polling station.
kwanga na
And it's clear if you follow that, your disqualification straight up. But what do those guys?
That means everybody should be disqualified basi.
Yeah, so sasa yani ni vitu tu laws are the
But unajua,
Why are they not followed then?
oh yeah.
hapo sasa kuimplement ama kuenforce of it.
But if it's a law that already exists, you don't need to implement it. You just have to go and
Ni vile haiwekwi
Kuenforce sasa.
yeah, you just have to enforce it already.
Yeah, that's where the problem becomes.
But unajua kitu mi hushangaa, why is it that in Kenya and in most African countries that leadership and governance is about the politicians, not about the job? Because hiyo ndo kitu watu focus on.
Yeah.
Usikiangi watu wakiongelea, "Oh, umesoma manifesto yake, amesema atafanya hivi, atafanya hivi." Ni watu wachache sana utasikia wakihighlight the major, maybe controversial things. But most of these manifestos, hizi vitu watu wanakuanga wameandika vitu, lakini hawafanyangi because we don't hold them accountable.
Yeah, because wanajua hakuna walisoma.
Actually, I think accountability is the problem.
Yeah.
But then let me tell you, you see Africans, okay,
I not as much though.
Yes.
Yeah, because hakuna accountability, msee.
let me tell you, every day, naonanga every morning, almost all media stations Kenya zinakuanga tu na mapoliticians asubuhi wakiongea the issues they supposed to solve ama problems wamecreate wao wenyewe ndio wanajaribu kuongea how they should be solved.
Yeah. A problem that they created.
I know.
They created, they
Na kuongelea vitimbi wamepiga wikendi.
So they know how to
like
Oh, mtu anakuja anasema,
fix the problem.
Buda, every day tuko hapo, wananchi wako eti nini ameongea leo, ule senator ule wa ule nini alikuwa alisema nini.
sikia Spice.
You know, my friend, those guys, you have made it your business kuwafuatilia ama like
Kwa hivyo watu wanaifollow kama drama.
bana sika drama, but sasa kwambie
Buda, inakuanga ni series hizi rili za asubuhi. Hata kuna zile sasa mtu amesubscribe tu mpaka Twitter, utamuona hapo akitweet maoni, maoni, maoni kila siku, maoni for 5 years, na hatuoni kazi mnafanya.
Forgot this.
Suspicion.
Like, we actually have politicians hata hawafai kupewa hizi platforms because most of them ni upuzi tu hapo wanaongea.
man, 'cause sasa wamecapture media. I feel like even some of them pay for airtime kukua appear nini competition.
Yeah, ile ni kama wasanii wanakuja kuperform tu kwa TV, hakuna kazi wanafanya kwa ground.
Sasa shida ni kwa watu wa TV, watu wa media,
It's from the media, like
Ni kazi, wako job, watu wa
sasa ndio shida.
mainstream media imekuwa captured because already, trust me, where you get by, unajua cha kwambia what happens, government ndio ina fund those most media stations, most of the government nini matenda nini ndio ziurun hizo magazeti, tuseme kama media ama advertisement.
TV wako job.
Oh, KTN and
Most government, yeah, all those private, they depend still on the government. So
most of them are some.
more of most, what about actually, let me
Alafu unajua politicians ndio budget ya mashinani.
gava, most of those ads unaonanga of Every ministry, unajuanga, every nini and stuff. Let me say 60% or 70%. Private nini inachangianga revenue kwa lazima media ni kidogo sana.
Private ni
But just know if those guys stop like kuchukua matenda zako za sijui za advert and stuff, wakistopisha kwani yako, just know utapata dent fulani sawa sawa. The reason why you see some media stations saizi na struggle kidogo kidogo pale cause wamepigwa
Oh yeah.
Fine.
Sanctions and nini and stuff cause wako against the government of that.
But sasa why do we accept hii type of uhuni eti gava ina control
So for you
The media.
so wakikata hizo ni zako, so for you to pata hizo, muendelee kupata hizo majob and stuff, you have to sing ile wimbo ya president and stuff with the government.
Me, I thought they were private. Yeah.
So mmeshikwa makende hivi.
Anafinya hizo vitu bwana.
Mainstream media ya Kenya imeshikwa hivi.
Unashinda nyumbani.
The only people who can speak free ni wase hapa nje au private nini and stuff and stuff, but those guys huko ndani.
Finywa kazini, unafinywa, tunafinywa na gava.
So na media hiyo ndio the most people access, you understand, like most masses.
Yeah.
Sasa vitu kama hizo za breakfast zinapigwa hapo, hiyo siasa, politics and stuff and stuff, the entertaining. Wakenya mko tu, you forget like those guys wanabeba ufala. Msee anakuja anaanza kuongelea against sijui kitu yenye yeye mwenyewe is part of, very part of it, eh?
Very irrelevant.
Yeye ndio main character.
I mean, kama ni pia naye atawaambia msini.
But unajua uzuri sahii kuna modern day media yenye tunaendelea kusema one term.
Mtandao.
Eh? Si atambui amulipii airtime.
Hiyo kama walisahau.
One term.
So kuna hii modern, so modern media tuseme ni kitu kama YouTube. YouTube ukiweka YouTube, YouTube ni bure.
Podcasting. But this mlisikia mahali jina podcast ilitoka. Si mlisikia nani akieleza.
Was the pod?
Podcasting, iPod na broadcasting.
Oh, akaweka podcast.
Podcast.
Ah, that's actually
Ndio alikuwa ameanza hii kitu, basically ni unaweza kuwa na radio yako na rekodi watu wanakusikiza.
podcast. That's crazy. Which is true, juu nakumbuka niko na kale ka iPad, ka iPod nini, kulikuwa na hiyo, yeah, kulikuwa na hiyo option ya podcast.
iPod. Kale kuna nia Yeah.
Hey, wow. That's crazy.
But sasa hivi kuja ikakuwa kitu bigi in the future, pia AI itakuwa ina pod.
Yeah. Oh yeah, I'm sure.
But they watu pia wanatengeneza nini na AI. Actually hata ukipost YouTube inakuulizanga hii ni mambo ya AI.